Ngoja nikwambie kitu kingine tena. Nataka unielewe. Nataka unielewe kwamba wewe ni wa thamani, maana ninakoendelea kule mbele lazima unielewe wewe ni nani, ili uchukue hatua, uwe unaelewa kwamba Mungu anaongea na wewe. Haongei na ili kundi lote, anaongea na wewe unayenisikiliza hapa. Mungu anaongea na moyo wako. Angalia unavyoniitikia, unasema lakini kweli, lakini hausemi. Ni ule mfano wa Mungu ndani yako, unalithibitisha neno hili kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie kitu, nikuoneshe vile ulivyo thamani. Mungu alipokuumba wewe alikutofautisha na chochote. Angalia, ngoja nikutolee mfano wa ng'ombe. Ng'ombe, waliofuga ng'ombe mko hapa? Pungie mkono hivi. Safi sana, mtanielewa vizuri sana. Ng'ombe akila rambo kwa namna yoyote, bahati mbaya ama nzuri, baba, ukigundua tu huyu ng'ombe amekula rambo, unaanza kuhesabu hasara, lazima apate. Ng'ombe anapochinjwa analia boo. Kile kilio anacholia anaomba msaada. Nami ningepata uhai, nisingetamani kufa mapema. Nimepata ajali, mlichelewesha kuniletea chakula. Katika kuokota okota nikapata ajali, nikala na ambacho sio chakula. Lakini humuelewi, unamchinja. Mbwa, wangapi tumewahi kusikia mbwa kichaa? Akisikika mbwa kichaa wanaamua nini? Tena wanatoa tangazo, yani wanamnyanyapaa. Watu wote ingieni ndani. Alafu wanasema ni nani ana bunduki, pigeni simu jamani, kuna hatari kubwa. Yule mbwa analia wu, wu, wu. Yule mbwa anavolia anataka kusema kuna mtu alinikanyaga mkia akanipandisha hasira nyamani. Mnataka kuniua bure, niacheni nitatulia kidogo. Ni vile tu hasira iko moto. Mbwa anauliwa, anafanya nini? Anakufa. Tena anauliwa akiwa anaomba samahani. Jiangalie wewe, mara ngapi umemkosea Mungu? Angalia vile alivyokutengeneza wa thamani. Haujaomba msamaha hata mara moja. Unakosea na bado unajihesabia haki. Lakini anaandaa semina kama hivi, analipa gharama nyingine, anakuja kuutafuta moyo wako. Unayo nafasi ya kuomba samahani, unayo nafasi ya kusikiliza, kupata maarifa mengine, ukaanza upya. Bado wewe sio wa thamani? Bado wewe sio wa thamani jamani? Wangapi wanasema ni wa thamani? Angalia vile umemkosea Mungu mara ngapi. Kama ni hivyo mimi naacha. Kuna watu mko hapa mmesusa kazi ya Mungu, mmesusa huduma, tena kwa manunguniko mengi. Ehe, ulivyokuwa unasusa unamsusia nani ambaye alikuita? Unamwachia nani? Unamziria nani? Umeenda kama yule mwana mpotevu. Mungu amekupa vitu, umevitumia vibaya wewe mwenyewe kwa tamaa zako mwenyewe, lakini ile toba ya kurudi hauna. Bado ukienda mbele za Mungu unasema, yani mimi ni wakukataliwaga hivi hivi, aliyekutuma ni nani? Mungu akikutazama analia, anaugua moyo, anasema huyu mtoto hivi. Umewahi kufikiria kwa nini Mungu alisema tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili? Je, kuna neno gumu lolote nisilolijua, nisiloliweza? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hawa wanadamu wamemgeuza kwamba hawezi. Mpaka tuje hapa tunaanza kushindilia.
Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, anaweza yote, anaweza yote. Yaani Mungu ni wa ajabu. Yaani wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu kuliko unavyojitazama wewe. Bado anaweza akaleta semina kama hivi. Bado mtu Mungu anamtafuta huyu mwanadamu arudi kwenye nafasi, bado hayupo. Amekaa na peruzi tu kwenye simu, akipitisha hapa, akiona vichekesho na kakakakakakaka. Yaani haeleweki, kanisani ndo kama hivi hataki kuja. Yaani ile diet ambayo Mungu anaitoa wiki nzima ye hana. Bwana asifiwe. Imagine tumekula protini hapa, ye hana. Tumekula wanga, hana. Anakuja Jumapili, anakuta tuna mchemsho tena wa maziwa fresh hayana sukari. Akinywa hata atapika nyongo. Sijui kama kuna mtu unanielewa. Sijui kama kuna mtu unajua wewe ni wa thamani. Sijui kama unajua umefanywa kwa namna ya Mungu. Sijui kama unaelewa. Alafu ninakwambia hivi, ni majira ambayo Mungu anafanya restoration kwa mwanadamu. Usije ukajaribu kupuuza hata mara moja. Usije ukajaribu, chochote kinaweza kutokea. Tuko nyakati za mwisho. Mnanisikia? Mnanisikia? Tuko nyakati mbaya za kusongwa na mambo mengi, za imani za wengi kutindika, za watu kuiacha njia. Paulo akamwandikia Timotheo akasema, shina la mabaya yote ni watu kupenda fedha. Na kwa sababu hiyo wengi wameisukumia imani mbali. Sawa? Wameikana imani, yani umeikana imani na hujui kama umeikana. Alafu sasa watu wa design hiyo wanaangukia kwenye maumivu mabaya. Fedha sio thamani. Mali sio thamani. Jana nilikwambia kwenye mstari wa 7 kitabu cha Mwanzo sura ya 2, anasema akamfanya mwanadamu kwa mavumbi. Nikakwambia akatengeneza fungashio, yani kibebeo, yani kile ni kibebeo tu, lakini kibebeo hicho ndicho kinaendesha maisha ya mtu leo. Kibebeo leo nilikuwa na utafakari mwili, nilikuwa nimechoka. Nikaa na utafakari mwili unavyotufanya tusiwe wa thamani. Mwili ukawa unaniambia hivi, umechoka. Unajua umechoka sana, ungepumzika hata kidogo, si unasikia kama kichwa kinauma? Yaani leo hakuna hata haja ya kuomba. Mbona una upako mwili huo? Lazima ujifunze kuutiisha mwili. Unasikia umechoka sana, kwani ujioni kama umechoka? Nikasema hebu ngoja niamke niombe. Mwili unaninong'oneza, lala. Ukishalala nusu saa tu, ukiamka unaenda kuoga. Ukishaoga nguvu zinakuja, unaanza kuomba na kusoma neno. Sasa lala uone kitakachokukuta. Nia ya mwili ni mauti. Bwana asifiwe. Jamani amina. Jamani haleluya. Wewe ni mtu wa thamani sana, hutakiwi kuishi ovyo ovyo. Hutakiwi kuishi kwa kufuata misukumo ya mwili. Mwili unataka kupendeza. Mimi sisemi kupendeza ni dhambi, si hata mimi nimependeza. Pigieni Yesu makofi mazuri basi. Mimi sisemi kupendeza ni vibaya, lakini umependezaje pendezaje? Si ndio jamani? Kipaumbele chako ni nini? Si ndio jamani? Yesu akasema mtu akinitumikia Babangu atamheshimu. Kwa hiyo tunapotumika tunapata heshima ya kuwa na muonekano mzuri. Si ndio jamani? Sasa kama Yesu sasa hivi anataka kunituma bungeni, nitavaa tu ndala hapa naenda bungeni eti jamani? Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Wewe ni mtu wa thamani sana. Wa thamani kuliko unavyofikiria. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikaipita thamani yako. Hakipo chochote. Hakuna kitu. Wewe mwenzangu sijui umeishije. Mimi nilikataliwa kuliko unavyofikiria. Sikuwahi ota ndoto hata moja kwamba Mungu ameweka vipawa ndani yangu, ila nilikuwa ninapita kwenye mchakato. Maisha niliyoyapitia, nilifika mahali nikaona dunia hii haina maana yoyote. Unaponiona hapa, ninajua kushiba na kuona njaa. Ninajua kupendwa, ninajua kukataliwa pia. Leo nilikuwa naongea na mamangu, mama mchungaji Mlokozi. Kuna vitu tu alikuwa ananiambia. Nikamwambia mama, unajua mimi sijazoea kudeka, yani sijazoea, sijadekeshwa, yani hata nikipata nafasi ya kudeka nashindwa hata wanadekaje. Kwa sababu nilizoea purukushani, nilizoea eka eka. Hakuna aliyenithamini, hakuna aliyejali usalama wangu, hakuna aliyejali nivae nini, hakuna aliyejali niweje. Nilikataliwa, nikaona chochote hakina maana kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili ya Yesu tu. Jana nilikusomea hapa, Mungu anaongea na Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Nikiyasoma yale maandiko ninasema kabla Mungu hajaniumba katika tumbo alinijua vile ni wa thamani, kwamba angeweka kitu ndani yangu kikakufana wewe leo. Wakati ule ninapitia taabu, Yesu alijua hii kitu, alijua kile ameweka ndani yangu, alikuwa ananitazama wa thamani. Nataka nikuhakikishie, ukimpa Yesu maingilio kwenye moyo wako utamuona kwenye viwango visivyo vya kawaida. Mtu mmoja kaimba, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Yesu anapendeza eti. Sikiliza nikwambie,